Naam, bana, jina langu naitwa King Mohamed na karibu sana kama umejiunga mara kwanza, fanya kusubscribe, kulike na comment. Bana, kupitia sakata ambalo endelea sasa hivi Tanzania baada ya wafanyabiashara jijini Dar es Salaam, Mwanza pamoja na Arusha kufanya migomo na kuweza kufunga maduka yao. Na hapa nipo na mmoja wa watu ambao ni wananchi wa mkoa wa Arusha akiweza kuelezea changamoto yake ya kuweza kutokupata huduma. Kwanza kiongozi, habari yako?
Salama tu.
Kwema.
Kwema ni aje?
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Juma Adam, mkazi wa Arusha.
Bana, mkazi wa Arusha, chanzo na sosi ya wafanyabiashara wa Arusha kufunga maduka ni nini?
Kwa stori ninazosikia ni kwamba kodi inasemekana imepanda. Kwa hiyo wameiambia serikali kwamba wapunguze kodi ili mradi wafanyabiashara warudi sokoni kuuza vitu vyao.
Kwa wewe hapa mkazi wa Arusha, umeathirika kwa namna gani kwa wafanyabiashara wa Arusha kufunga maduka yao?
Kwa mfano mimi hapa ni mfanya biashara mdogo mdogo, nina duka langu. Nimeshindwa kununua bidhaa kuuzia wateja wangu kwa sababu maduka mengi yamefungwa. Je, bidhaa nitatoa wapi? Maduka mengi yamefungwa. Kwa hiyo hasara ninayoipata ni kwamba saizi sifanyi biashara yoyote, nimekaa tu ndani, siingizi hela aina yoyote. Kwa hiyo hiyo ni moja ya hasara ambayo naipata kutokana na kufungwa kwa maduka.
Je, unawashauri nini wafanyabiashara wa mkoani Arusha au wafanyabiashara kwa ujumla wa Tanzania nzima?
Ni kwamba kwanza kabisa ningeweza kuishauri serikali ijaribu kuitazama hili jambo. Kwanza iweze kupunguza kodi ambayo inasemekana wameipandisha. Serikali inabidi ipunguze kodi, pia wafanyabiashara warudi kazini. Maanake tunakosa huduma muhimu. Kwa mfano mahitaji, wanafunzi wanakaribia kwenda shule Jumatatu, wanakosa mahitaji muhimu. Hivyo basi na ningependa kuwashauri wafanyabiashara waweze kurudi madukani mwao, waweze kufanya biashara ili mambo mengine yaendelee.
Bana, asante sana.
Shukrani.
Bana, jina langu ni King Muhammad. Kama nilivyomwona Bwana Juma Adam akiweza kutoa kero zake kuhusiana na mgomo wa wafanyabiashara mkoani Arusha kwa kuelekea kwamba Jumatatu wanafunzi wanafungua shule, kwa hiyo kuna mahitaji ya wanafunzi yanahitaji yanunuliwe. So subscribe, kulike na comment, tutakuwa umetisha mpaka next time.